Mwezi wa 10 2020, ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi za mwaka 2020. Hata pale wagombea husika walipokata rufaa katika Tume ya Uchaguzi ngazi ya taifa, sehemu kubwa ya rufaa zao hazikutolewa majibu na hivyo kuwanyima haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Pili, kulikuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na utekaji, utesaji, vipigo, mauaji na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa kisiasa na kiserikali, ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa, wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa, kwa mfano Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo, yaligubikwa na vitendo hivyo. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni ya uchaguzi ya 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani. Mwezi wa 10 2020, ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi za mwaka 2020. Hata pale wagombea husika walipokata rufaa katika Tume ya Uchaguzi ngazi ya taifa, sehemu kubwa ya rufaa zao hazikutolewa majibu na hivyo kuwanyima haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Pili, kulikuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na utekaji, utesaji, vipigo, mauaji na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa kisiasa na kiserikali, ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa, wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa, kwa mfano Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo, yaligubikwa na vitendo hivyo. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni ya uchaguzi ya 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani. Mwezi wa 10 2020, ambapo mshindi wa nafasi ya urais alitangazwa. Tunasikitika kusema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi uligubikwa na ubakwaji mkubwa wa demokrasia, ambapo mosi, wagombea wengi wa vyama vya upinzani walienguliwa kwa pingamizi pasi na kuwepo kwa sababu za msingi kama ilivyoainishwa kwenye kanuni za uchaguzi za mwaka 2020. Hata pale wagombea husika walipokata rufaa katika Tume ya Uchaguzi ngazi ya taifa, sehemu kubwa ya rufaa zao hazikutolewa majibu na hivyo kuwanyima haki ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Pili, kulikuwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu ikiwa ni pamoja na utekaji, utesaji, vipigo, mauaji na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa kisiasa na kiserikali, ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa, wilaya na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa, kwa mfano Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo, yaligubikwa na vitendo hivyo. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni ya uchaguzi ya 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani.